Vipi huku zikiwa zimesalia saa chache tu ambapo bara la Afrika na hususan mgombea kutoka Kenya Raila Amolo Odinga kujua hatima yake ikiwa atakuwa mrithi wa Musa Faki Mahamat kama mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Uchaguzi unaandaliwa leo hii Februari tarehe 15 katika kikao cha marais ambacho kinatarajiwa kukamilika Jumapili Februari tarehe 16. Waziri huyo mkuu wa zamani wa Kenya mwenye umri wa miaka 80 anaingia kwenye kinyang'anyiro kikali dhidi ya Mahmoud Ali Yusuf wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Je, swali linaibuka ikiwa baba atarejea nyumbani mkono mtupu, je, hali itakuwa namna gani? Bila shaka mchambuzi wa siasa nchini Kenya Barrack Mulika anasema kwamba Raila atarejea nyumbani na kuendeleza siasa za ndani kama kawaida. Ila pia tumeweza kumnukuu akisema kwamba kwa sasa kiti chake cha mwenyekiti wa chama cha ODM kimewekwa moto na Profesa Peter Anyang' Nyong'o ambaye ni gavana wa jimbo la Kisumu. Na kwa muda pia ikiwa atapoteza, hana pengine pa kurejea isipokuwa nyumbani kwao, akiwa anazungumzia kule Kisumu. Alisema Mulika, huku akisema kwamba Raila ndio amekuwa kidonda sugu kwa Rais William Ruto ambaye kwa sasa amemuunga mkono kwa asilimia 100 katika kampeni hii. Ni kwa sababu hangetaka azimio lake la 2027 kuwa na kizingiti kikubwa, na ndio maana amefanya kampeni ya kukata na shoka kumhakikishia Raila Amolo Odinga ushindi haswa kwenye kinyang'anyiro hiki cha uwenyekiti wa Umoja wa Afrika AUC. Wenyewe wanavyosema wahenga, kura ni kwa debe na debe litaamua hatima yake Raila Amolo Odinga. All the best baba,